Wa klabu ya soka ya Yanga wameweka wazi kuhusiana na changamoto ambayo imeendelea kuweza kujitokeza kuhusiana na kupatikana kwa tiketi ama upatikanaji wa tiketi ambayo inaonekana ni tatizo sasa hivi, hasa katika michezo hii ya Yanga. Na hii si mara ya kwanza kuweza kusikia kuhusiana na hili na changamoto ambayo imeendelea kuweza kujitokeza ya watu wanapokwenda kuweza kuishuhudia Yanga inapocheza. Sasa uongozi wamekuja na tamko lingine ama tamko jipya kuhusiana na tiketi hizo, lakini pia unafahamu sasa hivi kuna zile kadi za kisasa zinafahamika kama N-card ambazo zimekuwa zikitumika ama wanazitumia kwa hivi sasa, na inaonekana tena kwamba kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania changamoto hii ilikuwepo tena ama iliweza kuweza kujitokeza. Sasa tamko ama utasikia kile ambacho uongozi wameweza kukiweka wazi, nitakufahamisha kupitia kwenye taarifa hii. Je, tayari ushakwisha kusubscribe? Kama majibu ni bado, nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine zote zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Najibu kama ni tayari ama ni ndio umesha subscribe, basi nikwambie asante na upo sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa ama kwa ajili ya kuweza kufahamishwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Voice Kitaa TV tunapatikana kwenye Twitter, kwenye Instagram pia, au unaweza kunifuata mimi kwenye Instagram na Twitter pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA. Andika hivyo itakuwa ni rahisi zaidi kuweza kunikuta ama kuweza kupatana na mimi huko kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kumekuwepo na changamoto ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza hasa kwenye namna ya kuweza kuingia uwanjani. Inaonekana imekuwa ni changamoto kwenye baadhi ya michezo ya Yanga, na hili liliweza kuweza kujitokeza tena kwenye mchezo ambao Yanga walicheza dhidi yao na Polisi Tanzania, na walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo huo ambao ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia uongozi uliweza kuweza kuwapongeza wachezaji wote, benchi la ufundi na kila mtu ambaye aliweza kuweza kujitokeza. Kabla sija kwenda kwenye taarifa, wacha nisome kile ambacho alikiandika Nugaz. Aliandika kwamba kongole sana kwa timu yetu kwa ushindi wa goli 1 kwenye mchezo wetu dhidi ya Polisi Tanzania. Matokeo ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania bao 1-0. Mukoko Tonombe ndiye ambaye alitufungia. Shukrani za kipekee kwa wanachama na wapenzi na mashabiki wa Yanga na wote ambao waliweza kujitokeza katika uwanja wa Uhuru. Mungu awabariki sana inshallah. Ndivyo ambavyo ameandika Antonio Nugaz. Sasa kwenye hicho hicho ambacho Nugaz alikiandika, aliweza kuweza kuunganisha na kile ambacho nimekieleza awali juu ya changamoto ya upatikanaji wa tiketi na namna ya kuweza kuingia kushuhudia baadhi ya michezo ya Yanga. Nugaz ameandika na kusema kwamba inshallah changamoto ya upatikanaji wa tiketi tutaitatua kwa kushirikiana vyema na watu wa N-Card, ila tunawaomba tuwe na utamaduni wa kukata tiketi mapema kabla ya siku ya mchezo. Inshallah changamoto ya upatikanaji wa tiketi tutaitatua kwa kushirikiana vyema na watu wa N-Card, ila tunawaomba tuwe na utamaduni wa kukata tiketi mapema kabla ya siku ya mchezo. Ni ujumbe ambao Ameuandika Antonio Nugaz. Hivyo tuseme ni tamko ambalo Yanga wamelitoa kwa sababu Nugaz ni ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga, kwa hiyo ni moja ya watu ambao wapo katika klabu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ana nafasi pia kuweza kuzungumza kuhusiana na hilo ama kuweza kuweka wazi kuhusiana na changamoto ambayo iliweza kujitokeza, ukizingatia yeye hasa kwanza ni eneo lake, kwa sababu mashabiki wanapolalamika Yeye pia anahusika kwa sababu ni ofisa wa uhamasishaji. Kwa hiyo nafikiri amelitolea ufafanuzi kuhusiana na changamoto hiyo ambayo imekuwa ikijitokeza. Ahadi ni kwamba watatatua changamoto hiyo ama watatatua tatizo hilo ambalo limejitokeza, na nafikiri kwenye michezo mingine ambayo itafuata basi hakutakuwa na changamoto hiyo. Sasa Yanga baada ya mchezo dhidi yao na Polisi Tanzania, kwa jinsi ambavyo ratiba inaonyesha, wacha nikufahamishe ama wacha nikudokeze kwamba michezo ambayo itafuata ni ipi, lakini kumbuka mchezo wa weekend ni dhidi yao na KMC watacheza, halafu baada ya hapo utafuata mchezo wa Biashara United na Yanga. Yanga watakuwa wageni, halafu mchezo mwingine utakuwa ni Gwambina dhidi yao na Yanga. Yanga tena watakuwa wenyeji. Halafu baada ya hapo sasa, kama ratiba inavyoonyesha, mchezo utakaofuata utakuwa ni wa Yanga dhidi ya Simba, ile mchezo wa watani wa jadi. Kwa hiyo ukiangalia hapa michezo ambayo imesalia ama michezo minne, tukianza na mchezo wa KMC, Biashara United na Gwambina, michezo mitatu yote Yanga atacheza ugenini na atakuwa kanda ya Ziwa nafikiri, kwa sababu mchezo wa KMC na Yanga watacheza pale jijini Mwanza. Kwa hiyo Yanga wataendelea kubaki Mwanza ama wataendelea kubaki kanda hiyo, kwa sababu baada ya hapo wataenda kucheza na Biashara United alafu Gwambina, na watarejea hapa jijini Dar es Salaam kwa mujibu wa ratiba inavyoonekana. Kama kutakuwa na mabadiliko basi utafahamishwa au nitakufahamisha kwenye taarifa zetu kupitia hapo Voice Kitaa TV. Lakini kwa sasa ni taarifa ambayo ninayo, nimeona pia niweze kukufahamisha uweze kufahamu. Big up sana kwa Mwendo Kaudanzi kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up nyingine kwa Haki Uhuru, jamaa anafahamika hivyo, lakini big up kwa Zaruna Mwanajimba, Julius Senzia, lakini Akida Pius, Kide Boy anafahamika hivyo. Big up nyingine kwenda kwa Chiloe Chiloe, lakini Maureen Michael pamoja na Papli Gwanda kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi, ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini niseme asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Ruksa pia kuweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Ama hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, andika REALBOY EVA Eva Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima kwenye Twitter pamoja na Instagram.
Wape salamu.